Inua mikono yenu juu.
Naam, ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Vijana, shika hii.
Daktari angewasamehe.
Kwa sababu mimi hupenda haki. Mimi hufanya nini?
Penda haki.
Hupenda haki.
Kweli.
Msichana wangu njoo hapa. Kwa sababu mimi hupenda haki. Hawa ni waharibifu, lakini kwa sababu Mungu wetu ako na ile second chance. Hawa vijana nataka kuwapatia second chance. Na si ati mtanipotelea, mimi hamwezi kunipotelea.
Kweli.
Kuanzia saa hii mko chini ya ulinzi wangu.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Vijana,
Yes, mtumishi.
mnanielewa kile ambacho nachowaongelesha?
Nakuelewa mtumishi.
Nakusikia pasta.
Mimi kama mtumishi wa Bwana ninayependa kuhakikisha kuwa kila moja haki yake imetendeka kuanzia saa hii na kuendelea. Mimi ile kitu nataka kuambia ni kuwa nimewahurumia kwa sababu
Asante sana pasta.
dhambi zetu zitakapokuwa nyekundu kama damu, Mungu wetu ni wepesi na wa huruma, atatusamehea na dhambi zetu zitabadilika siwe nyeupe kama theluji.
Pasta, nikuulize kwa nini unawasamea hivyo haraka? Si uwapeleke mbele, uwapeleke tu mbele.
Tumeomba msamaha.
Hamfai
Tumeomba msamaha.
Mrembo, tumeomba msamaha.
kusamehewa. Kama mngeenda na hii pesa
Tumeomba msamaha.
Mrembo, hata wewe utasamehewa.
kweli ni sawa, nitasamehewa, lakini kama mngeenda na hii pesa mimi ningesamehewa na nani?
Tumeomba msamaha. Tumeomba msamaha.
Mwanzo hata mimi sifai mniombe msamaha, nafaa huyu ndio mnafaa muombe msamaha vizuri,
Pasta mwenyewe angenisamea juu yeye mwenyewe ndio nini, mwenyewe ndio nilikuwa
Tunakuomba msamaha.
niridhike.
naletea pesa.
Lakini hatujachukua.
Kama mungechukua, kama pasta hangekuwa akuja waamrishe, si hata mlikuwa mnataka kuchukua pesa yake bado?
Imehappen tu. Sielewe tu mrembo.
Naomba msamaha.
Mrembo, tuko na familia, tuko na mwanamke kama wewe kwa hao mwenye tunatafutia.
Mimi hata sisikii ni kama naweza wasamea. Mwanamke wewe mama yako mbona hukuniweka kwa kiatu ya mama yako useme pengine huyu ni sistangu mdogo. Hiyo pesa mimi
Tusamee sasa.
Kijana, uko na mtoto?
mwenyewe ningekubali, ni pasta mwenyewe
Yako. Yuko.
Ako na miaka ngapi?
angesikiliza.
Tatu.
Ni venye sasa yeye ako na power angejua ni nini kimeendelea kimefanyika.
Miaka 3. Nataka kukuuliza hivi, saa hii mtoto wako akijua kuwa baba yake ako ndani, hatawahi muona kwa sababu hii ambayo mmefanya, unafikiri huyo mtoto atawafikiria aje?
Vibaya sana.
Nini, nani ata take care of that baby?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Kijana, uko na mtoto?
Kuna watoto.
Watoto. Saa hii leo hii wakijua baba yao amefungwa. Eh?
Itakuwa maisha ngumu.
Unajua, wacha niwaambie hivi. Katika dunia hii tunaoishi kuna mambo matatu nafaa kuheshimu. Mambo mangapi?
Matatu.
Matatu. Jambo la kwanza, muheshimu Mwenyezi Mungu anayekupatia uhai, anayekupatia pumzi unaopumua.
Kweli.
Jambo la pili, jambo la nini?
La pili.
La pili, heshimu sheria za nchi.
Kweli.
Kwa mfano, ukiiba, ukishikwa, utafungwa na utaozea ndani, kama vile sasa hivi mnaenda kuozea ndani.
Venye nataka saa hii. Venye nataka. Pasta, hakuna msamaha kwa mwizi.
Jambo la tatu, jambo la tatu ni nini?
Patikana achomwe.
Heshimu jembe lako. Unajua jembe yako ni gani?
Ni kitu unafanyia kazi.
Eh? Kijana, unajua jembe yako ni gani? Jembe yako ni hii.
Kazi yako.
Hii ndio jembe. Heshimu jembe yako. Ukitumia jembe yako vibaya, uwe mgonjwa, mambo yako imeisha. Nimesema mambo mangapi?
Mama tatu.
Hebu rudia. Jambo la kwanza,
Ni kumheshimu Mwenyezi Mungu, kuheshimu
jambo la pili,
Jembe yako.
sheria, kuheshimu jembe yako.
jambo la tatu, jembe yako ambao ni gani?
Hii ya hapa chini.
Sasa nataka kuwauliza hivi. Mumeongea vizuri kwa mamlaka niliyopewa kuanzia saa hii na kuendelea. Nataka vijana niwaombee na mjiweke kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma, nataka nisome kifungu kimoja. Sijui kama yule kijana wangu ako hapa karibu anisomee. Nataka nisome kifungu kimoja.
Daktari, hao watu wametutesa, ungewasamehe.
Hivyo haraka aje, hivyo haraka aje pasta.
Ungewasamehe.
Nataka nisome kifungu kimoja.
Lakini sababu siwezi bishana na wewe sababu ya kazi yako.
Hivyo haraka aje.
Nataka nisome kifungu kimoja. Nataka nisome tu Psalms 23. Hiyo kifungu huwa inanifurahisha sana na inanipatia encouragement kwa wakati kama huu. Sijui utasoma kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza. Vijana, nataka msikize hiyo somo. Psalms 23 verse 1. Endelea.
The Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Nilitaja hiyo nikiwa pamoja na nyinyi.
Kweli.
Kijana wangu, soma ya pili.
Daktari wametukosea sana. He made me to lie down in green pastures, led me beside the still waters. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji matulivu niongoza.
Verse 3.
He restored my soul, he led me into the paths of righteousness for his name's sake.
Amen.
Nuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Niendelee.
Aha.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I'll not fear any evil. For thou art with me, the rod and thy staff, they comfort me.
Sikiza.
Kwa Kiswahili nasema,
Soma kwa Kiswahili. Inua mikono yenu juu.
naam, ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Vijana, shika hii.
Daktari angewasamehe.
Kwa sababu mimi hupenda haki. Mimi hufanya nini?
Penda haki.
Hupenda haki.
Kweli.
Msichana wangu njoo hapa. Kwa sababu mimi hupenda haki. Hawa ni waharibifu, lakini kwa sababu Mungu wetu ako na ile second chance, hawa vijana nataka kuwapatia second chance. Na si ati mtanipotelea, mimi hamwezi kunipotelea.
Kweli.
Kuanzia saa hii mko chini ya ulinzi wangu.
Pastor,
Sunday nikiwakosa kanisani, nikifanya nini?
Tukikosa kanisani.
Mtabweka kama umbwa. Mliona mlianza kubweka hapa kama umbwa?
Kweli.
Mliona mlianza kubweka kama umbwa?
Kweli.
Mliona mlianza kubweka kama umbwa? Msichana wangu sema, ulikuwa unasema?
naweza wasameha, lakini ni ngumu, ila si hadi mimi nilisamehewa.
Wewe nani amekwambia umesamehewa? Bado Jamali hajatuambia kama umesamehewa.
Nilisamehewa na Mungu. Nimesamehewa na Mungu kwanza.
Lakini Jamali hajatuambia kama umesamehewa.
Niliomba msamaha kwa Mungu.
Hiyo ni mambo mengine ambapo mimi na Jamal siko, unajua Jamali ndio.
Lakini sijaongelelea kwa Jamal.
Okay. Kijana wangu, inua mikono yenu juu. Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo hii ya Musa, Mungu mkuu, kwa utukufu wako Jehova Jire, Mungu usiyeshindwa, Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye huruma, ijapokuwa tunatembea kwenye uvuli wa mauti, na fimbo lako ndiyo gogo linalotuongoza. Tazama vijana hawa wametenda dhambi. Mungu mkuu, kwa mamlaka ulionipa na kuamuru Jehova wangu na Mungu wangu, ukaweza kuleta ushindi juu ya vijana hawa. Ni vijana wadogo ambao hawajui utukufu wako. Wameshuhudia na wameona vile ulivyo mkuu. Mungu mwenye kuponya nafsi, mwenye kuponya roho zetu, mwenye kusamehea, mwenye kuleta ushindi mahali hakuna ushindi, mwenye kuponya magonjwa mahali kuna magonjwa, mwenye kuleta haki mahali haki haiko. Jehova, kuanzia saa hii na hata kuendelea, na hata wale ambao wanaonitazama, Mungu mkuu, kama kuna mahali ambapo wamekosewa, wamefanyiwa mahali ambapo hakuna justice, kuanzia saa hii na hata kuendelea, ninafungua anga zao, ninafungua mbingu yao, ninafungua mamlaka yale ambao ulionipatia nikitumia fimbo ya Musa. Mungu mkuu, nenda ukalete msamaha. Kafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita. Siku ya saba, Mungu mkuu, ukaleta uponyaji kwa mamlaka na utukufu wako, nikitumia fimbo hii ya Musa, Mungu mkuu, iliyogawa maji wana wa Israeli wakapita. Kuanzia saa hii na hata kuendelea, ninafungua anga zao, ninafungua maisha yao. Ni vijana wadogo, hawajui yale wanaofanya.
Amen.
Mungu mkuu, kawasamehe kama vile ulivyobadilisha Paul, nenda pia nao ukawabadilisha.
Amen. Amen.
Kama vile ulivyomsamea yule mwanamke ambaye alikuwa amezini, ukasema ambaye hajaweza kufanya dhambi hawe wa kwanza kurusha jiwe. Na hakika hapakupatikana ambaye alikuwa hajafanya dhambi. Waliondoka mmoja mmoja wakirusha yale mawe chini hadi akabaki yeye na yule mwanamke. Kuanzia saa hii na hata kuendelea, ninaamrisha mbingu ikawakubali kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. In Jesus name I pray.
Amen.
In Jesus name I pray.
Amen.
In Jesus name I pray.
Amen.
Vijana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda haki na nimewapenda, Sitaki kutoa hizi mask ambazo mko nazo kwa sababu nitawadispose kwa raia, na kwa sababu mmeniahidi mtafunguka na mtaokoka, mumtumikie Mungu, ninawaamrisha muondoke hapa na msiwahi kanyaga mahali kuna hawa vijana tena.
Asante sana Pastor. Asante sana. Asante sana Pastor.
Mnanielewa?
Nimekusikia Pastor.
Ninaamrisha mfanye nini?
Tutoke hapa.
Muondoke hapa na msiwahi fanya nini?
Sorry.
Msiwahi fanya dhambi tena.
Daktari, acha niwaguze kidogo, wameniumiza pia mimi.
Usilipishe kisasi, wacha Mungu alipize.
Sawa daktari.
Usilipize kisasi, wacha Mungu afanye nini? Alipize. Beba viatu vyenu, kama mnaweza kufaa mfae,
Daktari, unawaachilia vile wametuvunja hivi.
wacha waende.
Sasa si panga wanaenda kufanyia wizi tena.
Hawawezi. Leta hiyo panga hapa, leta, kuja, leta hiyo panga hapa.
Sorry, sorry.
Unajua, kwa utukufu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, ninajua vijana mlikuwa na uoga, lakini wamegundua kuwa yale binadamu anayofanya si makubwa kushinda yale ambao Mungu amefanya.
Hata nahisi nimekuwa mgonjwa daktari. We.
Kwa mamlaka niliyopewa, hata kuanzia saa hii na kuendelea, kijana wangu uko huru. Pole kwa yale ambao yamewapata. Ninajua kuna ule uoga.
Unajua pasta, hata Brighton alikuwa ananiuliza ni kama tuko na wao.
Haukukuwa na wao?
Mi sikuwa na wao. Wametufuata kutoka highway.
Wametufuatafuata nikafikiria kwani hao wamepotea
Mpaka unajua
Na mbona mungenipigia simu mapema?
njia?
sisi hatukuwa tunajua, tunaona unajua barabara ni kado.
Nilikupigia daktari hukushika mara. Nilimpigia mara ya kwanza hakushika.
Sasa tulikuwa tunawapisha, tunasimama kando tuwapishe wapite na wapiti.
Daktari nilikupigia hukushika. Nishikie daktari. Nasikia kichwa inaniuma.
Kwa ule utukufu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, na Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Na unaposamea na wewe utasamewa.
Okay.
Na usilipishe kisasi, kwa sababu anayelipisha kisasi ni Mwenyezi Mungu. Nataka kuambia watu pale nje kuwa huyu Mungu wetu ni Mungu ambaye ana huruma. Na wakati mwingine kama umeona umekosewa na unaona kana kuwa haki yako haitendeki, nitafute Dr. Ondigo. Mimi na uwezo wa kurudisha haki yako, na ninapatikana kwa njia zote. Ukiona umenitafuta sana,
Daktari, tuendelee kwenda kwa sababu gari hata tulikuwa tumeacha kama hatujafunga.
oh,
Mtu anaweza fanya tena mambo mbaya.
Walitufanya hata tusifunge hata gari.
na gari haiwezi guzwa, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu ambaye analeta uponyaji.
Vile wanatembea kama wamefurahia daktari.
Hawawezi kuwa na furaha, wamestuka sana. Ni kitu ambao hawajawahi experience.
Daktari, yani tumepigwa panga na unawaacha.
Ni kitu ambao hawajawahi experience. Na wacha niwaambie kuwa
Hii panga inaweza kuwa imeua mtu daktari na nimeshika.
kwa kitu chochote ambao nimeshika kiko na haki, hakuna kitu yote kitakaofanyika.
Sure. Amen.
Nataka niambie watu pale nje kuwa iendekawo umenitafuta haujanipata, hii nafasi ni yako. Chukua nafsi hii ama chukua wakati huu, nitafute, niongeleshe, uweze kupata haki yako. Ninapatikana ukiwa mahali popote, ukiwa pale nje ya Amerika, ukiwa nje ya Kenya, ukiwa Australia, ukiwa Canada, nitafute. Namba yangu iko hapo WhatsApp. Ukiona labda umenitafuta, umenitumia message sijaweza kusoma, tafuta huyu kijana, namba yake iko hapo, Bwana Brighton, kijana wangu huyu. Atakupatia namba yangu na tutaweza kuongea na utasaidika. Haijalishi uko wapi. Mimi pia hutumia vitu ambao ni vitu ambao vya kawaida. Simwagi damu na sifanyi mambo ambao ni sarakazi. Mimi hutumia haki, na haki ambao ni fimbo ya Mwenyezi Mungu. Na haki hii unapofanya ule ushauri, kuanza kushauriana, uko na nini mkononi? Tazama, Abraham ameambiwa chukua mtoto wako, nenda mlimani mkatoe sadaka. Yule mtoto alitumika kama kitambulisho. Yule mwanamke mjane, wakati njaa ilikuwa imefika pale Samaria, na Elijah alikuwa amesalia siku kidogo za kuondoka, aliulizwa uko na nini? Yule mwanamke akasema niko na unga kidogo na mafuta kidogo, nitapika ni ile ningoje nife. Lakini mtumishi akamwambia kuwa nenda ukanipikie mimi mwanzo uniletee. Namaanisha nini? Wewe ambaye unayetaka usaidizi, uko na nini mkononi? Uko na nini mkononi? Mimi na fimbo, wewe uko na nini? Ndio msaada wako uanze kufanya kazi. Nataka nikwambie kuwa una magonjwa ambayo yamekusumbua kwa muda mrefu, ninapatikana na uwezo wa Mwenyezi Mungu, hayo magonjwa yanaondoka. Nimeona watu ambao walikuwa na kansa Wamepona. Nimeona wale ambao papers zao, karatasi ambazo ni visa nini, zilichukua muda hazikuweza kutoka. Nilipoamrisha Mwenyezi Mungu akafanya kazi, papers wamepata, wengi wameenda na kazi zao zimefunguliwa. Wale ambao labda wako na kesi kotini na hiyo kesi imechukua muda haijaweza kuisha, kwa utukufu ambao nimepewa, zile kesi ninazimaliza na unapata haki yako. Ni mengi nimefanya na ni labda hawa watu wakitokea kwa kamera ni wengi, hatuwezi explain, siwezi explain nimalize, lakini kwa yale mamlaka ambao niko nayo na ule utukufu, Mwenyezi Mungu anafanya, Mwenyezi Mungu anatenda kwa utukufu.
Daktari, kuna hii pesa alikuwa analetea Jamal ndo ilikuwa iende. So sijui Jamal ako wapi na hii pesa akirudi nayo.
Itakuwa safe.
Hii pesa kwa sababu Mwenyezi Mungu ilikuwa imeamrishwa iletwe. Hii pesa nitaenda nayo na tutatafuta Jamal, tutampatia hizi pesa kila mmoja akiona kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hizi pesa huyu dada hatarudi nazo. Hizi pesa utanikabidhi. Si unajua ni ngapi zilikuwa? Utanikabidhi hizo pesa, nitaenda nazo. Jamal awasilishwe, akuja apokee kwa ule utukufu wa Mwenyezi Mungu. Nafikiri hiyo itakuwa wazi. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunapenda haki. Hatutaki kufanya mambo kwa giza, tunataka tufanye mambo kila mmoja ashuhudie na aone kuwa Jamal amepata haki yake.
Mwanzo Jamal aliniambia anaenda Friday.
Hiyo ndio kitu ambao ya muhimu.
Anafaa kurudi on Friday.
Kwa hivyo hii isikutie wasiwasi. Mwenyezi Mungu tayari ashapanga. Na kila jambo linapotokea liko na sababu. Haya yametokea ili utukufu wa Mwenyezi Mungu uweze kuonekana. Vijana wale yale ambao walikuwa wamefanya ni kujaribu kuhakikisha kuwa ule utukufu na ile neema na lile neno limetimia. Kwa hivyo siwezi waraumu. Ni ndiko ama maandiko walikuwa wanatimiza. Kwa hivyo Mungu yuko na mambo yote yatakuwa sawa. Na Jamal mahali aliko, nataka kusema kuwa pia naye atapata haki yake. Hakuna jambo ambalo limeharibika, japokuwa haya yamewastua, lakini haya ni mambo ya kibinadamu. Lakini machoni pa Mwenyezi Mungu maandiko yametimia na utukufu wake umeonekana. Tazama Yesu Kristo pale alipoletewa taarifa kuwa Lazaro ambaye alikuwa anampenda ni mgonjwa, aliongojea hadi akafa na akanuka, ndio baadaye akaamrisha kwenda kumuona. Alipofika pale alikuwa anaongoja nini? Ili maandiko yatimie na utukufu wa Mwenyezi Mungu fanya nini? Utimie. Unanielewa? Kwa hivyo hakuna haja ya kuogopa. Mungu yuko na kila jambo linapotendeka kwenye dunia liko na sababu. Na hata wewe mwenye uko pale nje, labda haujapata haki yako, there must be a reason. Kuna sababu. Soon unapoenda kuongea na mimi, haki yako inaenda kupatikana. Magonjwa ambayo yako juu yako yanaenda kuondoka. Kuna wale watoto ambao hawawezi ongea. Napoenda kuzungumza na nyinyi, hawa watoto wanaenda kuongea. It's time ambao haijafika. Saa ikifika, haki yako mahali uliko itafanyika. Lakini pia haiwezi fanyika kama hujatafuta, hujafanya uamuzi wa kunitafuta. Kwa hivyo lazima pia ufanye uamuzi, unitafute ili tuweze kushauriana kwa utukufu huo.
Alright. So guys, leo sina kitu ya kusema sababu you've seen everything that has just occurred. Until next time, sisemi kitu chochote. Dr. Ondigo yupo hapa. Pesa nimesikia daktari amesema kwamba ataenda nayo ikiwezekana kesho. Jamal apewe. Jamal alikuwa anaenda on Friday.
Yeah.
So sijui vile mtapanga hiyo mambo daktari.
Tutapanga na I know.
Kwa sasa sitaki kuongea sababu niko confused in a way. Tutaongea baadaye.
Sasa shukran.
Bye bye guys.